Kutakuwa kuna uwezekano wa Diamond kwenda kupata show ama kupiga show Nigeria?
Ngumu. Ngumu, anajizibia riski pale Nigeria.
We.
Sasa unaenda kuimba nyimbo gani pale? Nyimbo utakazoimba wa Nigeria ndio wanaziimba hizo. Na wa Nigeria wako pale. Wewe unaenda kuwaimbia nini pale?
Are you gonna dance?
Unaenda kuimbia watu are you gonna dance na wenyewe wakina Wizkid wako pale watakwambia sisi ndo tunaimba hiyo. Nimeshawahi kumsikia Asake wa Tandale, mzee wa Kitorondo. Ameshawahi kusema, oh, ni muda sasa nimerudi kwenye gemu, wa Nigeria nimewapa nafasi sana, sasa mimi narudi, vijana nilioachia wameshindwa kucompete na wa Nigeria, sasa mimi narudi, nataka hao wa Nigeria wakae pembeni. Wanakaaje pembeni? Yaani wa Nigeria wanakaaje pembeni? Wewe una sample na kukopi biti zao mpaka melodi zao, unawawekaje pembeni? Tafsiri ni kwamba wewe unawatizama wale kama sehemu ya kujifunza kwako na kuwaiga. Tena ana bora hata kuiga yule anahamisha. Tena ana bora hata kuiga yule anahamisha. Baada ya Harmonize na Rayvanny kutoka, spidi ya kukopi imekuwa kubwa. Spidi ya kukopi imekuwa kubwa.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Nafahamu kabisa Mr. Pimbi, wewe ni mdau mkubwa wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wewe ni mwanasanaa, unafahamu kabisa nani anakopi na nani anafanya harakati zake kwa nguvu zake mwenyewe, au sio? Kumekuwa na malalamiko mengi sana, wasanii kutoka Nigeria, wadau mbalimbali kutoka Nigeria ambao muda mwingi sana wanafuatia mziki wa Tanzania. Wamekuwa wakilalamika sana kwamba wasanii wa Tanzania wanapenda sana kukopi na kusample ngoma kutoka kwa wasanii Nigeria. Unadhani kwa nini wasanii wanapenda sana kukopi na kupesti? Hawataki kuumiza vichwa, kuwa na vitu vyao vya kujitegemea. Nini shida ama ni mambo gani ambayo yanapelekea wasanii kukopi ama kusample kwenye kazi za watu wengine? Karibu Mr. Pimbi.
Unajua, ukimuona msanii anakopi ama anasample mara moja unaweza ukamuelewa, lakini ukimuona msanii anakopi na kusample zaidi ya mara moja, hilo ni tatizo kubwa sana. Kuna wasanii sasa hivi mimi nakwambia hawana performance nzuri. Yaani ukiangalia ile bar chart yao ile inashuka badala ya kupanda.
Chart hizo.
Kwa hiyo wanachokifanya wanaangalia hapa ili mimi nirudi sasa kwenye ubora wangu, watu wanizungumzie, nifanyeje? Nitafute wimbo ambao uko kwenye Kwenye chart au kwenye piki, ni ukopi ule wimbo, watu wauzungumzie, watu waucheze, baada ya hapo mimi niweze kufanikiwa.
Chart tuseme au piki.
Lakini huo sio mziki ambao unaweza ukatusaidia sanaa ya Bongo Flava kuvuka mbele. Huwezi kwenda mbele kama una sample na kukopi kwa wasanii wa Nigeria. Unavukaje? Yaani unamkopi Mnigeria afu wewe unakaa kwenye moja ya media yako unasema kwamba tunatakiwa tuwapite wa Nigeria. Haiwezekani.
Unakopi kwao halafu unasema kwamba tuwapite.
Tuwapite. Mimi nimeshawahi kumsikia Asake wa Tandale, mzee wa Kitorondo. Ameshawahi kusema, oh, ni muda sasa nimerudi kwenye gemu, wa Nigeria nimewapa nafasi sana, sasa mimi narudi, vijana nilioachia wameshindwa kucompete na wa Nigeria, sasa mimi narudi, nataka hao wa Nigeria wakae pembeni. Wanakaaje pembeni? Yaani wa Nigeria wanakaaje pembeni? Wewe una sample na kukopi biti zao mpaka melodi zao, unawawekaje pembeni? Tafsiri ni kwamba wewe unawatizama wale kama sehemu ya kujifunza kwako na kuwaiga.
Okay, kwa hiyo anawaiga lakini pia anajifunza.
Tena ana bora hata kuiga, yule anahamisha. Yaani mzee wa Kitorondo yeye anahamisha kabisa, anaweka. Hayo, huo sio mziki. Mimi napenda mziki anaofanya Rayvanny pamoja na Harmonize. Harmonize umeshawahi kumsikia ana kashfa ya kukopi?
Harmonize ya kopi eh?
Hamo hawezi kukopi mziki wa mtu. Mzee wa Kitorondo ndo yeye tangu jeje sijui vitu gani alishawahi kupewa kashfa ya kuchukua wimbo wa Daina.
Diana yule, sijui Diana Nyange alishawahi kupewa kashfa, mzee wa Kitorondo anakopi wimbo wa Tundamani.
Nyange.
H Baba ameshawahi kulalamika wimbo wake umekopiwa. Ukiachilia mbali hao, JJ ile amekopi kwa Wizkid.
Hata nani ile Baba Lao naye ipo kwenye listi.
Baba Lao nayo alikopi. Yaani yeye ni mzee wa kukopi. Na mimi niliwahi kusema huyu jamaa alikuwa anatengenezewa melody pamoja na mashairi na Harmonize pamoja na Rayvanny. Angalia baada ya hawa vijana kutoka kukopi, speed ya kukopi imekuwa kubwa.
Eh?
Angalia baada trending yake, baada ya Harmonize na Rayvanny kutoka, speed ya kukopi imekuwa kubwa.
Speed imeongezeka, copy and paste.
Yaani speed ya copy and paste imeongezeka. Tafsiri ni nini? Ubunifu hakuna. Msanii wenu ameishiwa ubunifu. Ni muda sasa watu waanze kumtazama Harmonize vizuri. Mimi nakwambia ni muda watu wanapaswa waanze kumwangalia Rayvanny vizuri. Ndio wasanii ambao unaweza ukakuta kopi kwao ni adhimu. Sitaki kusema moja kwa moja hawakopi, lakini asilimia ngapi za kukopi? Sio kila wimbo wao unalalamikiwa kukopi.
Okay. Yaani kila muda yeye analalamikiwa.
Mzee wa Kitorondo. Ye kila nyimbo akitoa lazima utakuta kuna kipengele kakopi.
Maana zile peji za udaku zile not peji za udaku, zile peji za wa Nigeria, kuna peji moja maarufu sana pale Nigeria inaitwa Anifodox Reviews. Ndio peji maarufu sana Nigeria ambayo imelalamika. Yani hiyo peji imeweka ngoma nyingi za Diamond Platnumz ambazo amesample Nigeria. Kwa hiyo zimeweka ngoma za Diamond na ngoma za Nigeria ili watu waelewe kwamba hii imechukuliwa huku.
Na hajaanza leo. Ameshaanzaga huko nyuma akiwa na kopi nyimbo za Saida Karoli. Ameshaanzaga huko nyuma akiwa na kopi nyimbo za Chege Take Away. Kwa hiyo hajaanza leo mzee wa Kitorondo kukopi.
Yeye ni kuchukua na kuweka.
Yeye ni kuchukua na kuweka. Wazee wa Msondo wameshawahi kumng'ang'ania.
Wale Msondo Ngoma?
Sasa wale wa mzee Msondo Ngoma wale Walishawahi kumng'ang'ania kwa kukopi na kusample vitu vyao.
washaingia kati wale. Hatutaki mchezo sisi.
Wakataka milioni 600. Wafiki masiala. Wale wazee wale walichachamaa.
Niliona juzi Mange Kimambi naye aliamua kuzungumza mambo mengi sana na akatolea mfano. Kuna interview moja alifanya Burna Boy akasema kwamba kuna ngoma moja ambayo aliifanya, lakini ile ngoma alidukua kwa mwanamuziki moja hivi ambaye alitajwa pale na kidogo nimemsahau. Burna Boy anasema kwamba hiyo ngoma ambayo Burna Boy alisample kwa mtu huyo, mwenye ngoma anachukua 60%. Umeisoma hiyo? Ndio Burna Boy alivyozungumza kwamba ile ngoma anakula pasu kwa pasu, Burna Boy 40, 40%, yule mwenye ngoma 60%. Umeona sasa? Yaani yule mwenye ngoma kazidi kidogo mapato. Sasa upande wa Diamond huku anakochukua huko, je, hawa jamaa wa Nigeria wananufaikaje?
Kuna kitu kwanza kabla sijafika huko wa Nigeria wananufaikaje, turudi kwanza nyuma kidogo tuangalie kwa nini Burna Boy ana sample, kwa nini Diamond Platnumz ana sample, kwa nini kelele zinapigwa sana kwa Diamond na zisipigwe sana kwa Burna Boy. Kwanza Burna Boy ni worldwide artist.
Worldwide.
Yaani tayari ni msanii mkubwa duniani. Ukishaona msanii anaingia kwenye matamasha ambayo Kanye West, Lil Wayne, Wizi, sijui nani, maarena yale makubwa ana perform. Mtu ameperform kwenye kilele cha UEFA Champions League final. Sio jambo dogo. Ni msanii mkubwa. Kwa hiyo yule sio kumuiga. Pale alipo yeye ameshakuwa mkubwa, anarahisisha kazi yake. Anairahisisha kazi na hasampo bila kuzungumza na mwenye wimbo.
Lazima wakae chini wakubaliane.
Yaani kusampo sio kubaya, kukopi sio kubaya. Unazungumza na mtu mwenye wimbo, muhusika Amewekeza pesa, amewekeza jasho lake, muda wake na kila kitu.
muhusika ambaye aliwekeza pesa hapo mpaka ngoma imetoka.
Unazungumza naye. Sasa mzee wa Kitorondo hajazungumza na Spyro, kakopi na kusampo. Hiyo Jeje hajazungumza na Wizkid, kakopi kasampo. Sasa mambo hayaendi hivyo, alafu huwezi kuwaiga wale ambao tayari wameshakuwa wakubwa. Wewe ukiwa unajitafuta kutoboa kwenye soko la dunia, alafu unataka uwe una sample utoboe kwa nyimbo za kusample, Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana nakwambia mzee wa Kitorondo ataishia Afrika tu.
Eh?
Mzee wa Kitorondo ataishia Afrika hapa hapa.
Sawa. Wa Nigeria kama hivyo wameshajitokeza na kulalamika kwamba jamaa na sample ngoma zao. Kutakuwa kuna uwezekano wa Diamond kwenda kupata show ama kupiga show Nigeria?
Ngumu. Ngumu. Anajizibia riski pale Nigeria.
We.
Sasa unaenda kuimba nyimbo gani pale? Nyimbo utakazoimba wa Nigeria ndio wanaziimba hizo. Na wa Nigeria wako pale. Wewe unaenda kuwaimbia nini pale?
Are you gonna dance?
Unaenda kuimbia watu wa you gonna dance na wenyewe wakina Wizkid wako pale watakwambia sisi ndo tunaimba hiyo. Pale anajifungia yeye mwenyewe.
Kwa hiyo Nigeria kashajizima data.
Nakwambiaje, na ndio maana umeona idadi kubwa ya show tangu mwaka umeanza kwa Diamond zimepungua.
Sasa hivi ameenda Toronto, Canada huko.
Ameenda?
Toronto, Canada.
Subiri majibu. Niko hapa. Subiria majibu. Subiria majibu.
Itakuwaje?
Uone matokeo ya huko Canada, Toronto itakuwaje?
Okay. Sawa. Neno moja kwa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi yuko Toronto, Canada, ambaye sasa hivi wanamuita mzee wa copy na kupaste.
Ni moja ya wasanii wazuri wakubwa, moja ya wasanii ambao wameitengenezea heshima mziki wa Bongo Flava. Lakini mimi nitaka nimwambie tu kitu kimoja. Unajua tunakimbizana, tunafanya kila tunachokijua. Lakini kuna vitu umri ukishafika, kwa sababu ya umri unavipunguza, kwa sababu unajua mimi ni mzee, siwezi kukimbizana na vijana. Kwa hiyo Diamond alichotakiwa kukifanya, anatakiwa kufanya kama kina P Square wanachokifanya. Umeelewa? Kama kina Mr Flavour wanachokifanya. Mr Flavour saizi haweki bato na hawa kina Rema, utatoka nani damu. Bado ana nguvu, bado ana kasi kubwa sana. Bado ana nguvu, bado ana kasi kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kuweka bato na hawa vijana wadogo. Si unaelewa? Kwa hiyo Diamond alitakiwa afanyeje? Kwa sababu ameshakuwa mfanyabiashara mkubwa, amesha invest sana na ni msanii mkubwa, atakiwa awe anafanya project chache chache. Asikimbizane na Ida mchanga. Nguvu ya kukimbizana na kina Marioo na kina Rayvanny wa kina Harmonize hana tena.
Diamond.
Diamond nguvu ya kukimbizana na kina Harmonize, wakina Marioo, wakina Rayvanny hana tena Diamond, mzee wa Kitorondo.
Jamani, comment hapo chini zidondoke.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, hey, hey. I love you ma, oh, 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 oh. I love you again. Hey, hey, hey. I love you ma.
PTV.